Ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC imezindua sera za kukabiliana na ufisadi. Tume hiyo ikisema itasambaratisha mitandao ya wafisadi na kuhakikisha Wakenya wanajumuishwa katika juhudi za kupambana na jinamizi hili.
The overall objective of this policy is to reduce levels and prevalence of corruption and unethical practices in Kenya by providing a comprehensive, coordinated and integrated framework in the fight against corruption and promotion of ethics.
Mwenyekiti wa tume ya EACC Eliud Wabukala amesema lengo la sera hizo ni kuweka utaratibu na mwongozo mwafaka wa kuhakikisha ufisadi umekabiliwa vilivyo.
One, high impact investigations, which focuses on cases of greater impact based on factors such as value involved, personalities involved, and public interest. The objective, as my colleagues have already mentioned, is to take away the benefit gained from corrupt conduct and deter such conduct in future. And third, corruption prevention. The objective is to strengthen systems, policies and practices of public bodies to prevent corruption, as well as to disrupt corrupt networks to avert loss of public funds.
Mkurugenzi mtendaji wa EACC Twalib Mbarak amedokeza kuwa kuzinduliwa kwa sera za kudhibiti ufisadi ni njia mwafaka katika kuishi kwa jamii bora.
The launch of the policy marks major milestone in the fight against corruption, and it maps out our collective strategy to root out the corruption in all spheres and to build a value-based society.
Joash Onsare, TV47, Nairobi.